Maneno mengi yanasemwa na jamaa wanasema kwamba wao kawakosea, wanaenda kumpeleka mahakamani na wanaenda kumshtaki. Lakini mi labda ni wakumbushe, wao ndo watu ambao wanaleta hizi changamoto mpaka hao waandishi wanaonekana wako hivyo. Wilson Oruma, Jemedari Saidi ni wachambuzi ambao wanazungumzia mpira na wanaokoa mpira wa Tanzania. Wana wachambuzi machawa wengi sana, wanaenda kuwapandikiza ili mradi wawazungumzie mambo yao, lakini sisi hatusemi. Wanao wengi sana, lakini ukiachia machambuzi machawa wamediriki mpaka kununua baadhi ya mashabiki wetu ili mradi waende kuongelea klabu yao.
Mashabiki wa Simba wamenunuliwa
Wengi wamenunuliwa wengi. Mimi sina haja kusema kama una akili timamu unawaona, lakini ushawahi kusikia mshabiki yoyote wa Simba ameenda kununuliwa upande wao ili aende kwa upande?
kwa nia gani?
Yaani sisi tu tumemnunua mshabiki wao aje kwetu ili tuende kwa upande wao. Si kwetu wengi na wanazidi kuzaliwa kwa wakina Michomeko, si Michomenko, si Michome, si wanazaliwa wengi tu. Wanaenda kuzungumzia klabu, wanazungumzia klabu yetu na wanavaa jezi yetu, lakini sisi tunazungumzia football.
Chome.
Ndio maana unakuta hata wachambuzi leo Wilson Oruma alizungumza kitu sahihi. Kupanga matokeo huwezi kumwona mtu anapotoa hela, ni uongo. Hata ushahidi unapokamatwa na tukio la mauaji, labda ile maiti haipo pale, umekutwa na damu mkononi, ukamatwa, unakamatwa, unafanyika uchunguzi.
Nakamata.
Ndio hivyo wao, kuna mechi tunaziona kabisa, ndio maana watu wanasema wanapanga.
Kwenye hili uko upande upi labda? Uko upande wa Young Africans au uko upande wa Wilson Oruma?
Niko kwenye upande wa mpira wa Tanzania ambao mtu anayezungumzia, mimi nazungumzia uhalisia wa mpira wa Tanzania kwa sababu sehemu ya maisha yangu kuna kipande kimemilikiwa na mpira.
Kwa moyo wako.
Moyo wangu ulipo, kuna kipande kimemilikiwa na mpira. Ndio maana nikikuta mtu anafanya vitu vya ovyo katika mpira nachukia. Mimi nikwambie ukweli, leo katika klabu ambayo inaharibu mpira wa Tanzania ni Yanga. Huo ni ukweli, hamna siri. Na nyinyi wenyewe mashahidi, wao ndo klabu ambayo Chamazi kwenye chumba chao kilikutwa mabomba ya sindano. Na uongo. Wao na ndo watu ambao walizuia timu yetu isiingie kufanya mazoezi, wakasema simu imetoka juu. Uongo.
Kweli.
Wao ndo klabu ambayo inanunua mashabiki wa timu yetu ya Simba waende upande wao, waende kuikandia Simba. Uongo.
Hata wewe hapa wakija na kibunda kwamba unashindwa kung'atuka.
Mimi sio shabiki lofa mjomba. Hao wote wananunuliwa malofa, mimi sio lofa.
Ije milioni 10 mezani.
Mimi sikiliza nikwambie kitu. Thamani yangu kwenye maisha yangu, kwenye kipande cha maisha yangu kuna sehemu ya mpira.
Akinunuliki.
Kwa hiyo hata ukinipa hiyo pesa yako haiwezi kuwa thamani zaidi ya moyo wangu niliokuwa nayo. Pesa nitakula itaisha. Ndio maana unaambiwa ukiwa na tamaa ya pesa sana unaweza kuolewa. Kwani watoto wa sasa hivi wengi wanaenda kuolewa sababu gani? Sio kwa sababu ya tamaa, magari mazuri wapate hela. Tajiri anapokutumia uende ukamwongelee, kesho anaweza kukwambia yeye anataka kuoe. Lakini ukithamini kile ulichokuwa nacho hata kama kidogo. Mimi bro, maisha yangu ya kawaida sana. Mimi nikwambie kweli. Mimi naishi maisha ya kawaida sana. Sawa, maisha yangu mimi ni ya kawaida mno. Lakini ninajithamini na nathamini maisha yangu.
Kwamba haununuliki kwa lolote.
Mimi hata unipe milioni 100 bro, wallahi wa billahi masafu nipe. Kuhusu mpira tu nirubuni nipondee timu yangu, sitokuwa upande wako. Mimi nikwambie ukweli. Na wale nunuliwa hawapewi hata hiyo 500,000. Marofa. Wote unaona wanunuliwa wale marofa, wanapewa hela tu kununuliwa nguo, wananunuliwa nguo, basi mwisho wa siku wengi wanatumiwa. Sasa mimi kutumiwa sitaki.
Wanakuwa
Na hata wachambuzi ambao hawatumii kwenye nchi hii ndio wao wakina Wilson leo wanapelekwa mahakamani. Wilson alichozungumza kiko kiuhalisia, kiko wazi. Juve walishushwa daraja, sio kama walionekana na sanduku la hela wanaenda kuonga ili timu wanacheza nao waende kuifunga. Akushushwa daraja Italy.
walishuka.
Kuna viashiria vya ushahidi vya kufanya kwamba huyu anapanga matokeo.
Kwamba Wilson Oruma akipeleka ushahidi kabisa ikaonekana kwamba jambo linakuwepo. Unafurahia kuona mnyama akishuka?
Watanzania mashahidi wote wanaopenda mpira wa kweli, hata wanafiki na hao machawa makunguni wanaonunuliwa, wanajua kabisa kuna timu zinapanga matokeo katika mpira huu, na ndio maana waamuzi wengi wanafanya utumbo kwa sababu timu fulani ipoteze ili mwingine aende kufanyikiwa. Huo sio kupanga matokeo.
Uko tayari kumuona mtani akishuka?
Nani?
Mtani.
Kwa nini nani? Mpira sio wa Simba, mpira sio wa Yanga, mpira sio wa Azam wala mpira wa Singida. Mpira ni mpira, football ya watu wote. Kuna wachezaji wametoka wanacheza Ulaya hawajacheza Simba hata Yanga. Novatus Dismas kacheza timu gani?
Shati ndogo kabisa. Biashara.
Achezi Ulaya.
Au Ulaya anacheza.
Why Yanga akishuka?
Kutoka hapo kamati ya masaa 72 imefanya jambo lake na tumeona adhabu mbalimbali zimetolewa, hasa mnyama Simba akibanwa ambao kwa kutoa zaidi ya bilioni 15. Tulipokeaje mji wa Shabani Mpira Pesa?
Mimi niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba leo kuna watu wanataka kuchafua brand ya klabu ya Simba. Kuna mashabiki tunakaa nao jukwaani wanajivalisha nembo za Simba, wao sio Simba. Tuwe nao makini sana.
Wanatumwa
Wanatu kama kwa mfano tumeambiwa tumepigwa faini mechi ya Azam ya kurusha chupa.
milioni 10.
Aliyerusha chupa mimi na uhakika sio Simba.
Unasema kweli?
Kuna watu wanatengeneza vitu vya kufanya Simba ionekane wao mashabiki wao ni wakorofi. Hamna mashabiki wastaarabu kwenye nchi hii kama mashabiki wa Simba. Na hata timu pinzani hao wanaojiita wao wenyewe wakubwa wanatuita sisi marofa, yaani sie wanyonge.
Kwa nini labda nadhani
Kwa sababu sisi tunapenda football tu uwanjani ichezwe. Sisi hatupendi vurugu. Ukiona mtu wa Simba kaleta vurugu, basi huyo kajivalisha jezi ya Simba. Ndio unaona wakina Michome, sio wakina nani wote hao.
ametumwa
Unaona wote hao. Hao sio wenzetu, wanavaa jezi yetu. Hamna mshabiki wa Simba mwenye mambo ya ovyo, hakuna.
Anajinasibu kwamba ni mshabiki wa Simba kabisa.
Nani alojina? Si ndio hivyo anavaa jezi? Kwa sababu ukivaa jezi unaonekana wewe ni Simba. Mtu wa Simba kabisa, muhalisia wa Simba kabisa, hawezi kurusha chupa uwanjani.
Mbali ya hilo la mnyama, pia Yanga limewakuta jambo kwa mchezaji wao Mudathir haya kupigwa mechi tatu hapo mchezo wa dabi atakosekana. Hilo umelipokeaje labda na pia kama kujulikana kitu tegemezi kwenye kikosi?
Kanuni walizojiwekea, ukifanya makosa lazima uadhibiwe. Na sisi ndio tunapotaka. Sio Mudathir. Wachezaji hata wa Simba washakufungiwa. So walifungiwa kwa kosa kama hilo. Simba wakaenda kumwadhibu tena. Lakini kosa kama hilo Selemani Mwalimu alikosa mechi. Kwa kosa kama hilo kwenye mechi sisi na Dodoma Jiji. Kwa hiyo hata Mudathir kafungiwa na ndio sehemu ya mchezo, atumikia adhabu yake, kamaliza atarudi kwenye majukumu yake.
Mashabiki wa Yanga wamepigiwa mitandaoni jana, nimeona kwamba kuna wengine wanadai kwamba kama Diarra amechangiwa basi na Mudathir naye achangiwe, na anapigwa faini ya milioni 1.
Hilo siliingilii kwa sababu huo ni utoto wao.
Anaelekea kumaliza huyu.
Utoto wao na upande fulani mapenzi yao.
Ameishiwa maswali. Kama na lolote tofauti na nini uliza.
Kama watamchangia mchezaji wao atomchangia, mimi alinihusu.
Kama na lolote tofauti ambalo hajaongelea
Lakini ninapojua Mudathir kafungiwa mechi tatu, anakosa mechi na kapigwa faini milioni 1. Wakiamua kumchangia, wasipoamua kumchangia hiyo shauri yao.
Kuna line wasipomchangia atakuwa ametoka hadi.
Sababu si ndio mapenzi yao. Sasa wanaenda kumchangia Mudathir wakati hajawapa dole la kati. Yanga anamchangia mtu alowapa dole la kati.
Kwa hiyo
Sasa Mudathir kawapa dole la kati.
hajawapo
Kwa hiyo kumchangia. Kwa hiyo wao wanalizika na ile dole la kati, ndio maana wala alichanga hela.
kwamba angefanya hivyo na angechangia.
Angechangia sababu ile dola wenyewe wao wanalipenda. Sababu mtu aliyoleta tusi wamemchangia. Aliyefanya kosa la binadamu jasho lishachemka hawajamchangia. Sasa wanalipenda hiyo. Au wewe huoni hilo mwandishi?
Kuna hiyo dabi ya tarehe 3 inasubiriwa kwa kasi sana, watu mioyo yao na hamu kubwa ni kuiona, hasa katika kipindi hichi ambacho wachezaji wa Simba wapo katika kilele cha ubora. Tunamuona bwana Libasi pia mnamzungumzaga sana.
Si timu yetu inaenda kucheza mashindano ya Muungano, tukirudi tunajiandaa na dabi. Mechi ya dabi itakuwa mechi bora iliyotukuka, haina si Guantanamo, si uwanja wa nyumbani, mauaji, si hatuseme maneno hayo. Tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani na football itachezwa, na wanawaambia viongozi wa Simba waweke viingilio, watu waingie uwanjani tupate sapampa, tupate pesa. Simba klabu ya mpira inaendeshwa kwa pesa. Hatuendeshi kwa sababu ya comedy ya mtu fulani kujengea mazingira ili kesho aende kugombea ubunge, hatutaki. Tunahitaji kila Mtanzania apate starehe. Mimi kama mimi viongozi nawaomba viongozi wangu wapambane watakapopambana, mechi ichezwe Benjamin Mkapa, waingie watu 60,000, watu wakapate furaha, watu waende kustareheka pale na uwanja wetu wenye damu yetu Simba Sports Club. Hilo ni wazo langu, na nikwambie mechi hiyo tutaingia, tutajaza uwanja na timu yetu itaenda kupata mapato. Sisi sio watu wa vitu vya ovyo.
Bure hamtaki kabisa.
Hakuna bure, lazima uingie na pesa. Watu si walitukomoa kwa kuweka 1000 shilingi 15,000 kiingilio, mwisho wa siku kaja nani?
Kumuona Mpanzu gharama. Kajaje.
Sasa mechi ya tarehe 3 ya kwetu, fikiria wewe hapo picha unapata picha gani?
Kumuona Mpanzu ni gharama.
Hauwezi mchezaji kumsajili bilioni 1 alafu umpeleke sehemu yenyewe uwanja kichochoro watu 12,000.
Waje kumuona bure.
Huo ni utoto bwana. Lazima ukitaka kumuona Innocent Yaula, Libasse Gueye, Elie Mpanzu Kibisawa, Liomba pale kati, Roshan The Rock, lazima uende sehemu yenye nafasi, watu waje nafasi. Watu 60,000 uwanja ukijaa, nchi inafurahi, Afrika inafurahi na kila mpenda mpira duniani anafurahi kwa sababu uwanja umejaa vizuri na watu wanaenda kuangalia mpira.
Kwa hiyo Shabani, kwa maneno yako, dabi ipo pale Benjamin Mkapa.
Na ndo tanuri la moto la Simba Sports Club.
Na sio kwengine.
Na ndio tanuri ambalo liliwapiga wale 5-0 na wakaishi na somo.
Aha.
5-0.
Lakini ulipigwa na wewe pale tano.
5-1.
Ehe.
Si tuliwapiga 5-0 toka wametoka nyumbani hawajaongea mpaka mechi inaisha, mpaka wamerudi nyumbani kwenye familia zao ndio wameongea.
Na inasemekana mnaenda muungano, sio kushiriki, yani mnaenda kushiriki tu, yani kunusa, na kesho tunaweza kuwaona mkageuka tena.
Hatusikilize maneno ya comedy. Hatusikilize maneno ya comedy. Simba imeondoka yote imeenda Zanzibar. Maana yake ni kwa nini watu waambie sisi tumeenda kunusa? Simba wangepeleka timu ya vijana tungesema ameenda kunusa. Simba imeondoka yote imeenda Zanzibar. Au uwezo zaidi. Tena mpaka wachezaji wengine ambao hawako kwenye system ya kusajili, wakina Mohamed Bajaber hawajaenda. Hatuongei comedy wala hatuongei utoto. Timu iko Zanzibar. Kucheza wachezaji gani kwenye mashindano yale, hayo ni maamuzi ya mwalimu Steven Barker.
Kwa kumalizia hapo kwenye mahojiano uliwaona siku ya juzi bwana Frank Yanga ametamba kwamba endapo Simba atachukua ubingwa ataweka vitu vyake rehani, ikiwemo nyumba zake mbili na mke. Kwa kumalizia hapo, namshauri nini?
Mimi sehemu hiyo ndo waga sitaki. Ile tusiwe na ushabiki wa kishamba na ushabiki wa kitoto. Kama Mungu kakujalia ulichopata pata. Hujakipata peke yako, kuna watu wanakitegemea iko kitu. Kwa nini asijiweke mwili wake amweke mkewe mtoto wa watu? Aseme yeye, mimi tutakapofungwa mimi na mtu fulani anichague mimi. Shabani atakuwa mme wangu wa ndoa.
Kwamba ajiweke yeye.
Atamwekaje mtoto wa mtu? Yaani wewe umeenda kuoa sehemu, unaenda kumweka mtoto wa mtu kwamba eti mimi mke wangu mtamchukue. Twende tukaandikishiane Frank Yanga. Twende tukaandikishiane tukiwa mabingwa, we mke wangu halali.
Shukrani.
Kwa sababu mwili si wako, utachukuaje mtoto wa mtu uende kumweka boni? Mtoto wa mtu ana familia yake, wewe ndo mume wako umemuoa, unasema eti mtu aje kumchukua mke wangu, hiyo akili matope. Hayo hiyo story ya uongo. Na ana hizo nyumba za kwako wewe au nyumba za mkeo?
Zao wote.
Sasa kwa nini wewe ujitolee mamlaka? Wewe sema hivi, mimi Frank Yanga nasema neno hili. Simba akiwa bingwa, Shabani Mpira Pesa awe mume wangu.
Shukrani.
Nashukuru sana.